Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Anko G, na katika siku ya leo nimekuja katika soko la Mkavumu ambalo linapatikana katika kata ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Ni soko ambalo ni dogo lakini huwa linafanya biashara mpaka nyakati za usiku. Kwa hiyo Simamia TV na Simamia.com zimekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na wenyeji wa hapa, watuambie kuna siri gani, kwa nini soko hili linafanya biashara mpaka usiku. Lakini pia nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye anahakikisha kipindi hiki kinaruka moja kwa moja kutokea hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera. Na hapa niko na brother kwa pembeni. Bro, habari yako?
Nzuri kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacob Jotham Binas,
Kazi wa wapi?
mkazi wa kitongoji cha Mkagobero.
Hapa panaitwa Mkavumu kama sikosei, lakini pia ni soko la Mkavumu na tunaona ni soko ambalo linafanya biashara mpaka nyakati za usiku na ni soko ambalo ni dogo pia. Kuna siri gani mpaka soko hili kuweza kufanya biashara usiku?
Asili inayoonekana waziwazi ni wakazi wote au watu wanaohusika na kuja kwa ajili ya hii soko wote wanaishi karibu. Kwa hiyo sasa unajikuta yani wanaona tu kurudi nyumbani bado, kwa sababu yani wanakoenda ni karibu. Hiyo ndio sababu kubwa kabisa ambayo imekuwa ikionekana na ndo inachangia watu kurudi nyumbani usiku.
Na pengine ni biashara gani ambazo zinafanyika zaidi katika soko hili ukilinganisha na masoko mengine?
Kuna nafaka, mchele na vinywaji na kuna kitu kinaitwa kitimoto hapa naona na yenyewe hiyo biashara inaenda vizuri. Yes.
Lakini ukiangalia wateja kuna wateja ambao wao wanakuja tu kwa ajili ya usiku tu au wafanyabiashara wanakuwepo tu wamebakia mpaka muda huo, na halikuwa labda idadi ya wateja inakuwa imepungua nyakati za usiku kama hivi?
Hapana, yani wateja wanafuata huduma. Kwa hiyo kinachosababisha sasa sio wateja, hapana, ni wale wauzaji ndo wanachelewa, wanaendelea kuonekana mazingira husika. Kwa hiyo ndio maana hata wanunuzi unajikuta wanawafuata hao, kwa sababu wanakuwa bado wapo, licha ya kuwa kidogo kwa muda kanakuwa si rafiki na mazingira si rafiki pia.
Na soko hili pengine linafanya biashara siku ngapi kwa wiki?
Kwa kweli soko hili linafanya biashara kwa siku moja tu, kwa maana ya Jumapili tu, na huwa linaanza kuchangamka changamka kuanzia ile mida ya watu kutoka ibadani. Kwa hiyo watu wanatoka ibadani afu ndo wanakuja sasa kwenye hili soko kuendelea na shughuli hizo.
Shukrani sana. Lakini pia naona niko na mama hapa pembeni. Mama, shikamoo.
Marahaba, naitwa Jessica Clement,
Unaitwa nani? Wewe ni mkazi wa wapi hapa Kabanga?
mkazi wa Kagobero Kabanga.
Brother Kagobero naye Kagobero ni ndugu ni
Ndo ni jirani.
majirani.
Mm.
Okay, tunaona pia huko sokoni hizi ni nyakati za usiku, inaelekea saa 2 sasa. Na hebu tuambie kwa experience yako ya kuishi hapa Kabanga na historia kwa ufupi ya soko hili kuanzishwa.
Maana aliyeleta maparachichi, aliyeleta nyanya zimekosa soko, amesubiria ili kajuajua kawake ili apate mteja, na wateja wenyewe ndio saa ya kutoka nyumbani, wamefika hapa saa 12. Kwa hiyo wanaonunua wameshafika mida kama hii.
Lakini kuna nyakati unaweza ukafika hapa hata saa 4 unakuta bado kuna watu.
Hamna, ukikuta watu saa 4 ni wale ambaye hawana dini, hawaingii kanisani. Hii soko imepangiwa muda wa saa 6 ili watu waingie wakitoka ibadani. Kwa hiyo unaowakuta ni wale ambayo hawaendi kusali.
Anamaanisha saa 4 za usiku.
Saa 4 za usiku, hilo sijui, maana mimi ni mama wa familia, siwezi nikafikisha hiyo saa 4 nao watu siwaoni.
Haujawahi kufika hapa labda masaa kama hayo ukakuta kuna baadhi ya wafanyabiashara wanaendelea na biashara zao?
Hapana, niko mbali na soko hii, navuka barabara mimi.
Inasemekana pia soko hili linaongoza kwa unywaji wa pombe za asili.
Amna kunywa pombe. Kuna wengine wanakunywa pombe wanaenda nyumbani kwao, kuna wengine wanaokunywa pombe za kupindukia. Ndio hilo mimi sijui. Mimi kama nimekunywa ka 200 naenda nyumbani, sitajua waliokunywa mpaka saa 4.
Kwa hiyo unatumia pombe gani ya asili ambayo unaipendelea zaidi?
Mimi nakunywa rubisi tu, sina nyingine.
Rubisi?
Mm.
Ndio pombe gani?
Ile ndizi inayojungwa kwenye ndizi kali.
Inatengenezwa na ndizi. Na Ngara pia mnalima sana ndizi.
Tunalima ndizi, hili ni asili yetu. Ila pombe nyingine mimi sinywagi wala sijui kama wanauza, sijajua.
Asante sana. Lakini pia niko na brother. Bro, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Petro Obed.
Wewe pia ni mfanya biashara ama umekuja tu kwenye mizunguko yako?
Mimi nimekuja kwenye mizunguko yangu, alafu akani karibu ya nyumbani, kwa watu wote kwenye hii soko, yani watu wa karibu ya nyumbani na karibu ya kijiwe, ndio maana wanapenda kutembea sana kwa hii soko sana.
Una neno gani la kumwambia mtazamaji wa Simamia TV ambaye anakutazama sasa hivi?
Anayenitazama ujumbe nataka kumpa kila, yani aendelee kuangalia, aendelee kuiga mfano kwenye hii soko. Soko hii ni nzuri, soko hii ni ya wafanyabiashara, soko hii ni ya kila mtu. Kwa hiyo waendelee kuangalia hii soko.
Asante. Okay, mtazamaji wa Simamia TV, mpaka hapa kipindi kimefika mwisho, na kumbuka kwamba tulikuwa hapa katika soko la Mkavumu ama Mundimanga katika kata ya Kabanga na Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, ambalo ni soko huwa linafanya biashara mpaka nyakati za usiku. Sina la kuongeza wala kupunguza kwa wale ambao wameweza kuzungumza katika kipindi hiki. Kumbuka mimi naitwa Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika ambaye amehakikisha kwamba kipindi hiki kinakuja moja kwa moja nyakati hizi za usiku. Bwana, huku kuna vitu vingi sana vinapatikana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mkazi wa Kabanga, mkazi wa Ngara, ambaye uko katika wilaya hii ya Ngara, unaweza ukafika hapa na kununua bidhaa ambayo unaihitaji. Bidhaa mbalimbali zinapatikana hapa, na soko hili huwa linafanya biashara siku ya Jumapili tu kuanzia saa 6 mchana, lakini kuna wengine wanafunga mpaka saa 4 za usiku. Mpaka hapo kipindi kimefika mwisho. Endelea kusubscribe kwenye channel yetu na kutufuatilia kupitia Simamia TV na simamia.com. Asante sana.